Hali ya ukame kaskazini mwa Kenya imekithiri huku jamii za kaunti ya Wajir na Mandera zikikabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Hali hii ni baada ya mifugo yao kufa na mimea mashambani kunyauka na kusababisha familia nyingi sasa kutegemea misaada ya dharura ili kuendelea kuishi. Katika shughuli ya kugawa chakula cha msaada wa dharura, viongozi mbalimbali wameiomba serikali kuu kuitangaza rasmi hali hiyo ya ukame kuwa janga la kitaifa na kutoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka janga hilo linapozidi kuenea.
Excellency, the President, the timings here are really bad. The drought is bad. We are losing lives. We want to ask His Excellency the President not just to declare this as a national disaster, but to give us focus on this region.
At the grassroots level. And we have also reached here to bring some interventions, including assorted food and non-food items from the State Department of Special Program. We are aware that the rains have failed and there is a drought-related stress all over the northern counties of Kenya.
Tumeletea watu ya Sarman chakula na vifaa vingine visivyo vya chakula. Iko food na iko non-food items. Tulileta mamatres hapa, tumeleta mablanketi hapa, tumeleta vifaa mingi ya hawa wananchi wa Sarman. Na bwana EACC, nataka kukuambia hii chakula na hizo vitu ambavyo mheshimiwa ameleta si ya Tarbaj constituency, ni ya watu ya Sarman.